Mimi utani wa Simba na Yanga upo, lakini ni mtu wa Simba na nani? Na Yanga, sio Simba kwa Simba. Au sio uvae logo ya Simba alafu wewe unaisema vibaya nani? Simba Sports Club. Unatakiwa ukosoe kama kweli imekosea, ukatazwe. Hata ukivaa jezi ya Simba una uwezo wa kukosoa. Lakini sio yanafanyika kama yani wewe hujulikani mabaya mazuri, wewe kwako yote ni mabaya. Kwa mfano naweza nikakupa, kuna mtu mmoja anavaa jezi ya Simba lakini sisi tunajua yeye ni Yanga. Yaani tahadhari tunachompa ache hii mara moja. Na watu wa serikali wanatakiwa waone vitu kama hivi. Wasingoje mpaka yule aje afanywe kitu kibaya. Mimi ninawafahamu watu wa mpira, mashabiki. Mashabiki ni watu wa ajabu. Yule atajificha jificha yeye sio sama. Iko siku mwishoni ataingia kwenye tingatinga za nini? Za watu. Umeelewa? Atakuja atafanywa kitu kibaya. Kwa serikali wanatakiwa wamuonye yule mtoto. Asiwe anavaa jezi. Mtu wa Yanga ana haki. Godi Yanga, mwalimu Yanga ana haki kuiongelea Yanga Simba anavyotaka. GB 64 ana haki ya kuiongelea nini Mzalamu. Umeelewa? Pasi milioni. Wana kila Kisugu wana haki ya kuiongelea Yanga wanavyotaka, ni mtani wake. Lakini sio mtu anavaa jezi ya nini ya Simba. Haiwezekani mtu wa Simba uvae jezi ya Yanga hapo unaitukana Yanga. Tafsiri yake wewe unachafua brand ya Yanga. Wewe utakuwa sio mwana Yanga. Na haiwezekani mtu wa Simba uvae jezi ya nani? Ya Simba alafu itukane nini? Simba. Umeelewa? Tena anamtukana mpaka nani? Mpaka tajiri. Alafu ninachoshangaa huyu Sunderland tajiri yetu sijui vipi. Jezi yako inaziakiwa, ile ni biashara, umetia mabilioni mangapi? Yaani mtu kama yule unatakiwa udili naye kisheria, mtafute akamatwe tu. Umeelewa? Anachukua jezi ya Simba, anafanya vitu ajabu, anaongea vitu vya ajabu, ina maana anamharibia biashara nani? Sunderland. Hawaharibii Simba. Simba washachukua hela yao. Sunderland anatakiwa adili na Mchome. Yaani hiyo iko wazi. Haiwezekani avae jezi yako, aichukue jezi yako, alafu aanze kuitoa makosa kwenye mtandao. Ile ni swala la kibiashara, anatakiwa adili naye. Umeelewa? Na viongozi wa Simba wanatakiwa adili na Mchome. Sijui umeelewa? Maana yake yule haeleweki. Kuna kukosoa alafu kuna nini kufanya nini? Kuchafua brand. Leo mchezaji kama Jean Charles Ahoua, umeelewa? Valentino Nouma ni namba 3 wa timu ya taifa ya Burkina Faso. Wale wanakuambia eti oh, mchezaji gani? Si mbovu, wa viongozi wa Simba akili hawana. Kwa hiyo vitu vingine vinakuwa sio vizuri. Yeye kama ni Yanga avae jezi ya Yanga aitukane Simba, anaruhusiwa. Aiseme mabaya Simba anaruhusiwa, lakini akiwa amevaa jezi ya nini? Ya Yanga au tofauti na logo ya Simba. So unavaa logo ya Simba alafu unawaaminisha watu ujinga. Umeelewa? Alafu ongea vitu vyenye usahihi. Umeelewa? Ina maana anatumika na brand ya upande wa pili katika kuichafua brand ya nini? Ya bosi wetu Mo pamoja na Sunderland. Kwa sababu jezi za Yanga zitanunuliwa na wana Yanga. Jezi za Simba zitanunuliwa na wana Simba. Sasa wewe ukiziponda jezi za Simba, alafu ukiwa umevaa jezi ya Simba, mimi naiponda jezi ya Yanga kwa sababu nimevaa jezi ya nini ya Simba, mtani wangu lazima nimbeze kama yeye anavyonibeza mimi Sanda, na mimi nambeza wao wamevaa wamenunua nini? Vitenge. Umeelewa? Vile ni vitenge vya Kongo au vitenge vya Kigoma, vitenge vya urafiki, hamna jezi mle ndani. Lakini nimevaa logo ya Simba, yule ni mtani wangu. Sasa wewe Mchome, yeye anavaa jezi ya Simba alafu anaitukana nini Simba? Tafsiri yake huyu anamharibia biashara nani? Sunderland. Sunderland anatakiwa adili naye. Umeweka mabilioni mangapi? Analipa shilingi ngapi serikalini kupitia hizi jezi? Umeelewa? How much money ambayo imeingia serikalini? Government hand from what Sunderland due to this jezi. Simba mmechukua shilingi ngapi? Kwa hiyo mtu kama huyu watu watakuwa adili naye kisheria. Umeelewa? Wasingoje mpaka watu wakachukua maamuzi magumu. Sheria inatakiwa ifuate mkondo wake, serikali ipo. Umeelewa bwana? Wadili naye, wamkamate, wamuulize. Na angaliwa hiyo huo wanachama wake ana kadi. Umeelewa? Sisi tunaongea tuna kadi zetu na viongozi wa matawi. Tunapaswa kuikosoa timu yetu kwa sababu ndio kazi ya matawi na ndio kazi ya mwanachama. Yeye tawi lake ni lipi? Na kadi yake ni namba ngapi? Na kwa nini aitukane jezi ya Simba na aitoe kasoro jezi ya Simba akiwa amevaa jezi ya Simba? Yaani ameenda amezinunua jezi za Simba, anazivaa hapo hizo hizo anazitoa kasoro. Tafsiri yake anamharibia Sunderland nini?
Biashara. Sana ndiye atakuwa adili naye kama ananisikia popote alipo. Ile kibiashara hairuhusiwi. Ni sheria kabisa, hairuhusiwi. Kutoa kasoro ukiwa umekishika kile kitu hairuhusiwi. Anamharibia biashara. Yule ametia hela nyingi.
Kwa maana kwamba ikifanya na upande wa pili hamna shida.
Amna, ni utani. Umeelewa? Ule ni utani wa nini? Wa jadi. Sio Mchome. Sasa Mchome mtani wake wa jadi nani? Yaani yeye Simba, hapo mtani wake wa jadi ni Simba. Maana yake huyu ni muhuni. Lakini mimi namwambia hivi, hii njaa njaa ina mwisho. Unaweza ukatumia njia ya kutafuta hela ya ajabu ajabu, mwisho wake, mwisho wa ubaya ni aibu, mwisho wa ubaya ni umauti, sio nzuri. Tafuta pesa huku ukimwangalia Mungu wako na ukiangalia usalama wa mwili wako. Umeelewa? Sio unatafuta hela tu, wewe unatafuta followers kwa kutumia vitu kiki za ajabu ajabu. Zinaweza zikaja zikafanya nini? Zikamcost. Kwa sababu watu wa Simba everywhere wapo wanakuangalia. Usione kwamba hawakuoni au wamekushinda. Umeelewa? Kwa sababu Simba ilipoteza slogan yake ya Simba nguvu moja. Sasa Simba imerudi nguvu moja. Mimi namuasa kama mdogo wangu aachane na hiyo biashara. Aongee kama tunavyoongea sisi. Ongea uhalisia, utapata hao watu. Mimi bwana Jibistrani naongea uhalisia. Timu yangu ikipotea naongea uhalisia, timu yangu imepotea na nairekebisha na warekebisha viongozi wangu. Hivi kuna mtu alitegemea mimi nitakaa na Mangungu sehemu moja tukawa tunaongea? Ulitegemea mimi nitakaa na Try Again sehemu moja tukawa tunaongea? Au nikaa na kiongozi yote wa Simba nikae tunaongea? Lakini nakaa nao wananiita mpaka kwenye shughuli zile kubwa, nipo tena naitwa mstari wa mbele. Njoo kayaba. Umeelewa? Kwa nini? Maana yake nilichokiongea ni realistic. Ni ukweli mtupu. Na wanaofanyia kazi, na ndio maana hawana no say. Hawana cha kusema kwa sababu wanajua alichoongea ni kweli. Alafu by data. Kwa sababu wazungu wanakuambia no data no right to speak. Una ushahidi uruhusiwi kuongea. Sasa wewe leo anakuambia oh, mfano kama Mchome anakuambia oh, bosi Baili amekuletea Jincha Zoma. Wewe unajua dola 250,000. Leo analetwa Mpanzu dola 250,000, alafu unasema bosi Baili. Umeelewa? Kwa hiyo mtu kama huyu ina maana ni mgombanisha, anataka kuiona Simba inaendelea katika mchakato fulani. Wana Simba tuwe macho juu ya mtu huyu. Umeelewa? Na viongozi wetu wawe macho juu ya mtu huyu. Kikubwa na uomba uongozi wangu juu ya nani? Ya Agi Simba na Dr. Mo. Wawasamee, wawafungulie ili tuendelee kuenjoy nao kabla ya Simba Day. Kwa sababu tushaamua kuweka Simba yetu nguvu moja. Najua wamekiuka maadili ya katiba. Na katiba huwa siku zote haina nini? Haina majadiliano. Katiba itasomwa kama katiba. Katiba huwa mara nyingi haina maridhiano. Ndio ninachofahamu mimi. Lakini kwa sababu ni vijana wenu wamekosa, basi tunaomba mfanye nini? Mwasamee ili tufanye nini? Tutengeneze Simba iliyokuwa nguvu moja. Leo Agi ana watu karibuni milioni na upumbavu kwenye Instagram yake. Dr. Mo ana watu karibuni 200,000 300,000. Wana watu. Kwa hiyo turudishe nguvu yetu, tuelekee kwenye Simba Day na tuanze msimu salama tarehe 8 yule mwamba akakione cha moto. Mimi nauomba uongozi wangu kama ulivyonisamee mimi mwenyekiti wangu Mangungu, basi hata na hawa nao wanatakiwa wafanye nini? Muwasamee ili wote tuwe kitu kimoja, tutengeneze Simba iliyokuwa nini? Moja. Ila angalizo, huyu Mchome inatakiwa Sunderland adili naye kisheria, anamchafulia brand ya biashara yake, na biashara umetia pesa nyingi, bilioni 2.2, sio hela mchezo. Ni kipande cha barabara hicho, tena kwa viwango vya lami. Wewe umeiweka hela yako haijarudi, afu mtu anafanya nini? Anaichafua jezi yako. Umeelewa? Na viongozi, huyu mtu anaichafua timu yetu. Umeelewa? Sisi kama wana Simba huwa hatuna tabia za kufanya vitu vya ajabu, za kuvunja taratibu, za kuvunja sheria, kuchukua sheria mikononi. Ila mnatakiwa mdili naye. Serikali ipo, huyu mtu anapatikana na anafanyia mahojiano yake mengi anafanyia pale Chang'ombe, tena karibu na polisi ndio anapofanyia pale. Anayemlea, umeelewa? Ndio anayemtumia katika kumhoji ili kuongea vitu vya nini, vya ajabu ajabu. Kwa hiyo hata media zinazofanya nini, umeelewa? Sisi kama wana Simba inatakiwa ukiona wewe, ukiona media aina yoyote imemhoji Mchome, achana nayo. Msifollow wala msisubscribe, tuachane nazo. Media yoyote atakayomgusa Mchome, sisi ni adui yetu. Na hutopata habari ya aina yoyote kwenye kinywa cha mwana Simba. Yaani hiyo mimi naianza kazi sasa hivi. Nikiona clip ya Mchome imehojiwa na Ngwale, basi ujue Ngwale ndio umemalizana na GB 64. Na nitawaambia watu wa Simba wote, Umeelewa? Nikiona Maximum TV wamemhoji Mchome, tafsiri yake Maximum TV umemaliza biashara na watu wa Simba. Mimi ndio mkuu wa wasemaji wa mtaani wote na wana uwezo wa kunisikiliza JB anaongea nini. Yaani media yote inayomhoji Mchome, biashara yake na Simba imeisha. Nikikukuta kwenye press za Simba uingii. Uwezo huo nao. Na viongozi wananisikiliza, na hili nawaambia viongozi, fujo nitakaoleta nikikuta media inayomhoji Mchome kwenye press ya Simba, balaa lake zito, atanipeleka jela. Umeelewa? Yaani huo ndo msimamo wa wana Simba. Media yoyote inayomhoji Mchome, biashara yake imeisha. Yaani taarifa za Simba wewe forget about it. Na uhakika Simba ndo ina watu wengi wanaojua kuongea na kuwapa nyinyi support katika kutafuta maisha yenu kuliko mtu wa Yanga. Umeelewa? Sasa wewe leta balaa, nenda kamhoji Mchome, hapo ndo utajua watu wa Simba tupoje. Thanks.